Hello guys, welcome to The Viewpoint. Exactly, na leo ni kudeadly sana. How has your week been? KasaBoss, mi wiki yangu imekuwa fiti, nimekuwa up and down. Nimekuwa niko job, niko street, niko editing, niko nini, kukimbizana everything to make sure that we are all there. You know, every week we have to make sure we are all there depending with our plans and everything. Yeah, so leo tuko The Viewpoint and today I'm alone, guys. Pal is not with us today. Yeah, we had the last segment with Pal. Thank you so much, guys. May like, may view, and thanks for the subscriptions. On the other side, leo siku the whole week sikupata chance ya kuwelcome to, but very soon we'll be having different guests. Tutakuwa naleta different guests wakuje tuchambue vitu. Remember, this is The Viewpoint. We discuss the trending things according to how zinafanyika and what imekuwa ikitrend the whole week. So it being on a Friday, that's what we do. Tunachambua tu kila kitu imekuwa ikitrend the whole week. And thank you so much for liking these new viewpoint segments, and thank you for subscription. Wale wase mna subscribe na wapenda sana. Anyway, and it. Si kumekuwa na noma. Kuna msanii alishaniambiaga, by the way, I have to be clear, let me clarify this. Toxic Lyrikali told me that I'm not supposed to talk about him and actually, on my things. And I respected that. But now because I'm on The Viewpoint, he needs to understand, sikuongelelei kitu yote yenye hujafanya. I'll only be talking on what is here categorically. I'll be talking about everyone because we need to have these stories here, our musicians. We need to have these stories anyway. And I'm actually inviting any of them who feels an issue with me. We come here, have this podcast, we sit down, we discuss. Ukiwa uko na issue na mimi tunaongea because it's all about entertainment. Now, I just wanted to clarify that because this guy has been trending. Is it for good reasons or for bad reasons? Anyway, let's see. So kumekuwa na beef, sijui ni beef, sijui tuiteaje, ya Toxic Lyrikali na Mright. Mright, na imekuwa ni beef deadly sana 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 sana. Imekuwa ni ngumu hadi mafans wameingililia. So if you remember what happened, so Toxic Lyrikali went on the internet. He was, is it in or on live, and pale hivyo akasema kuna wasanii, though hakutaja, akasema kuna wasanii wengi wanaanza hawajui kenye wanafanya. Mtu ako drill, ametoka drill ameingia dancehall, ametoka dancehall ameingia nini, you get.
Sifurahii na mambo inaendelea huku mtandao. Wasanii wa bigi wanakaa ni kama mnajifigure out. Hizo ni gani hizo? Wasanii wa bigi wanakaa ni kama mnajifigure out. Sasa ati kila mnisa anapiga dancehall. Mwache mbaya mbaya jo, hii si trend. Mwache za kimwere. Kama ulikuwa unapiga trap, kama ulikuwa unapiga drill, kama ulikuwa unapiga hip hop, wewe endelea na doba yako. Sasa si ati kila mtu aanze kulegeza huku kuegemeza huku kichwa. Mwache kukanika nyinyi watoto ni kama mko mnajua kenye mnafanya kwa hii game. Ati sasa inakaa trend ni wave ati tunadandia dancehall. Mwache ujinga bana. Endelea na hizo ni gani bana? Mtu ameanza kupiga dancehall ndio tunapiga dancehall. Kama ulikuwa unapiga drill so upige drill. Ni nini? Mnaharibu balance, mnaharibu balance. Wameanza kubabaika mapema bana. Hiyo ni kwa hiyo ni hatari. Sasa mlikuwa mnaokota mafansi UK na drill alafu tena mnaruka jam down. Mnatakaje? Mnaharibu hata progress yenu mambo yako. No ya lane. Hiyo tu ndo naweza sema. Jua lane yako. Jam down, jam down watu na kamna ubaya bado sijaanza hata kuingia.
And most of the people felt like it's Mright. Then Mright came. Mright, Buruklyn Boyz. Eh? He's with AJ kwa Buruklyn Boyz. I hear Buruklyn Boyz, there's a lot of them, but the two represent the whole clan. So AJ, sorry, Mright naye akakuja akasemaje, hakuna mkate ngumu kwa chai.
Cheki, mi kama Mr. Right, mi ni rapper, mi ni rider, mi ni vocalist na hakuna mkate ngumu kwa chai. Kama ni drill, ndadu drill. Kama ni afro, ndadu afro. Na bado kama ni hiyo dancehall, tunashuka nayo. Juu mi ni msanii. So creativity yangu isikusumbue, nawezi nipanga kwa creativity yangu. Juu mi ni msanii.
Na kama creativity yangu inakusumbua, itakuuma mpaka uzoee. Shillings out right now. What's up my killing? Kwa nini cash?
Mafans wakaingia, mafans wakaleta shida sana. Let's see some comments about the fans on all this. But zingine ni noma. Kama for example, ikaanza, "Mr. Right is better than you though, no hate, just facts." Hiyo ni fan aliambia kijana wetu. Then Toxic naye ni nani akajibu, "Numbers don't lie." Enyewe kusema ukweli, huwezi compare sahi numbers zenye huyu kijana anapata Toxic. It's a lot of numbers. Kuna ngoma ziko over 13, ziko 15, ziko 16, yani sorry, 13 million, 10 million. He has the numbers, he has crazy, crazy, crazy numbers. Lakini enyewe watu wanakuwaga na mambo. There's another guy hapo Nigeria akamuonesha utaisha tu kama wengine. Na yeye Toxic ako kwa DM, ako very active, akamuonesha utakufa ukingoja. Noma sana. What do you think? What do you think about the numbers? Toxic is talking about the numbers. Does Mright have the numbers? Does Buruklyn Boyz have the number? But now kulikuwa na shida ingine because venye hiyo fuel ilianza kupanda, actually Toxic Lyrikali alionekana akisema maybe washikane wote wawili. You know what I'm saying? Labda wakuje wawili. Yeah, you can see it on the comment hapo hivyo imewekwa. Labda wakuje wawili. Wanadhani niko backbencher, kumbe niko low key naongoza. He was saying something. Low key is the song that is out. Pia Mright ako na song yake ametoa. But gani inaongoza, guys? Gani inaongoza? There's a statement there. So he says, Mright, no, maybe wakuja wawili. Now, did Mright actually talk? Did he clap back? But there's another guy, Madola, from the IG, from IG, I guess. Yeah. Na akakuja akamwambia ni ukweli, numbers don't lie, lakini tunaangalia mistari. Mr. Right is always right. So here utapata kuna Toxic ameleta the whole idea of numbers don't lie, which is very true. Numbers will never lie. But by the end of the day, there is somebody who comes in with another issue. And the issue is, ni ukweli numbers don't lie, lakini tunaangalia mistari. Mr. Right is always right. So comparing the lyrics, the ability to kupiga lyrics, nani mkali? Kitu ni ngori juu mimi nawapenda wote, though mmoja ashainiingililia vibaya and akaingia DM and all that. But it's entertainment. He was growing. Maybe there are things he didn't know then, because by the end of the day, he's actually criticizing some of the moves. And then sahi nishaamini ile mistari ya chuo tuliwai. Okay, what does that mean? Huu msanii anamaanisha nini? Sahii nishaamini ile mistari ya chuo tuliwai. And by the way, I saw a lot of people commenting the same thing. Like, people are saying they are believing now, the reason as to why they are believing the fact that he said that's Toxic, chuo tuliwai kwa backbencher. So what do you think? Anyway, AJ clapped back akasema kuna mkate rahisi kwa nini? Kwa chai, and that he's gifted when it comes to lyrics, when it comes to rapping, vocalist, and he's there riding his bikes and all that. And there yuko huko. And I don't think he has talked again. Ya amekuwa tu ako busy, anarusha mapicha, anasukuma ngoma yake. And it feels like people are saying it's Toxic who anawatafuta. It's not the other way around. And akawamok na shillings, you know, you're talking about shillings and brags about pake. Thank you to hapo ni Drill Nation, hapo tumetumia nini yao. So yeah, he mocks the shillings and brags about the pake. Pake, was it better than the shillings? Nataka mniambie ngoma ya Mright Shillings na pake ya Toxic, which is more, better compared to the other one. Wakadhani niko backbencher, kumbe niko low key. Tulisikia pake sahi wanasaka tulisaka pake sahi wanasaka mashilingi. Mashilingi ni mbaya, lakini kuna mafans mnakuanga na ujinga. Ati kuna difference ya shillings na shilingi. Enyewe hii ni e. We ati Lyrikali Mwikali. By the way, watu wenye walifanya hii kitu acheni hizo. Ati Lyrikali X Mwikali yes. Hebu sikieni hii kwanza, hii kitu kidogo tu niicheze yake.
I want to play something. Whoever did this anafaa ashikwe. Whoever did this. Whoever did this anafaa ashikwe. Ashikwe, guys. Why will you do this? Ngoma poa hivi, video kali. Why would you tafuta tu time yako? Wa Kenya.
Kila nathenga niwe mana kana ni mbesa nundu nasya pewa pewa kila mundu akitomilwa.
Pewa pewa kila mondo. Ui. Na kuna wase wanasema bedheni kama inaingiana. Ukiangalia venye inaenda.
Kila nathenga niwe mana kana ni mbesa nundu nasya pewa pewa kila mundu akitomilwa.
Pewa pewa kila mondo. Wa? Hey, acha niwachie hapo, sitaki kuimalizia, guys. Why would you say that? Why? Mbona? Why would you do that? Why would you do that, guys? That's not poa. Hiyo si poa. So huyo ni, I guess huyo ni mwenye alikuwa anasema Mwikali tick, because there are a lot of people who are putting it as the song ni ngoma tu ya kikamba kamba fulani. After all, wanasema this is somebody on IG, he's saying after all Mr. Right akona collabo na Scar Mkadinali, so that makes him a star because Scar Mkadinali is highly rated here in Kenya as the best rapper. If there is a competition, okay, but at now nadhani he stands to be one of the best rappers kwa hiyo category ya best rappers, and he has tested it. But then let's tupigeni story kiasi. Is it okay for an artist to go kwa many many beats? Mimi nishaikuwa na issue ya artist lazima akae kwa lane yake, asiimbe vitu mingi. That's my stand. But there is what it's called artistic. So what basically means ni how good are you with your artistic. Ukiangalia msee kama the king of dancehall, Vybz Kartel, anafanyanga similar stuff, like he understands his music but anaweza ifanya kwa wide range of beats. You give him a trap dancehall, atakill. You give him the kitambo dancehall ya kitambo, atakill. But reggae version, atakill. Raga version, atakill. Drillish iko na dancehallish kwa umbali, dancehall iko na drillish kwa umbali, atakill. So by the end of the day, nikiangalia mimi na feel Mright is not always far from his talent, because utapata hata akiingia kwa hiyo dancehall enye alifanya hiyo ni ile beat ya nani, inaitwaje hiyo beat? Hii beat inaitwaje? Call it, call it. Why am I, na mbona nasahau hiyo beat? The beat that MJ ametumia, hiyo ya Shillings. Imeproduciwa na msee anaitwa no, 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 no. Sijui, okay, I'm forgetting the name, but by the end of the day he did it, and he didn't go as a dancehall artist. He went with his style enye tu utampata bado akipiga kwa drill zake, ukimpata mahali pengine he knows how to do it. Like, he's really talented in knowing how to stay on his lane but on different, naweza sema roads. Utampata ako kwa dancehall anaipiga fiti venye yeye anafaa ifanye, ataenda ataipiga fiti zaidi kwa drill, and I don't have a problem with that. I'm only having a problem with an artist who sounds different. Utasikia sahii akiekwa kwa hip hop ana sound kama Tupac, akiletwa kwa drill ana sound kama anaitangwaje ule jamaa alikuwa mdeadly kwa drill, ule Snoop, si Pop Smoke. Ametolewa hapa, ameletwa kwa dancehall, anaanza kuimba kama Kartel, ana sound Kartel. But now if you have a way that you can go through all the beats and you still remain to be you, yo, you are talented. So now kuna mtu amekuja kusema Toxic is here to stay, he's already proven it. Mr. Right ni mnoma pia, na ndio beef rika yake, awachone na ile ya maboys wa green. Maboys wa green wa gani hao? Maboys wa green wa gani hao? Okay, so ati, lakini hii beef ni kama watu wengi nikiangalia kwa mtandao wengi wamekuwa side ya Mright, lakini Toxic ako na wake. So how is it? Nataka uniambie who was it? Alafu there's a comment here, mtu anasema Toxic alishaijaribu. Wasee mnatoaga vitu ati Toxic pia ashaijaribu drill na anakuja kuambia watu wengine wa stick kwa lane yake, si alileta dancehall. Dancehall ilitoka kitambo, but I think the trap dancehall yeye ndio ameiweka hapo juu. Hiyo tuwezi kataa. Yeye ametumia ma beats, ameweka trap dancehall hapo juu. Akina Mbogi Genje pia walikamingi na dancehall na walikam na ile dancehall hard, na pia waliweka hapo juu hiyo dancehall hard.
Lakini huu wenye anasema hivi, hebu tusikie. Nasikia ameshaijaribu trap. Let's play his trap tu tuone kama anakaribia AJ. This is Toxic Lyrikali trap. Not trap, inaitwaje hizo mangoma, drill. Tuone kama
Boka doba.
anafikia huyu kijana Mright.
Nimekam kurep my farm, kileta ujinga tuna shed blood. Wajifanya ni kwa tungam na sura zetu si walikram. Mask shang na kutumwa line shtui mini pa pa. Mask shang na kutumwa line shtui mini pa pa. Nimekam kurep my farm, kileta ujinga tuna shed blood.
Okay,
Wajifanya ni kwa tungam na sura zetu si walikram. Mask shang na kutumwa line shtui mini mask shang.
tuone pale ameweka lyrics.
Ya macho kidim blunt, mbogi roasting ndani ya blood. Misinguati min kubambe, fanyiwa shopping na your mom. Jupati yangu kufanya ukam na ukam area to light one. Kiunibeba kuliko bus na kama ni doba nasikia kwa heart. Zamani ya kwenyu kinikemba wingi za senta. Mindo niliteka your sister na bado kadishio kazi nesta. Vile mangolo ziuni chota vitu za matawi utadhani nesta. Na kani kuround mtiaji tuko kimoja round kavocha.
So wait, sasa nataka kuelewa, was he right kuambia AJ Mright asipige dancehall? Na yeye hapa naona at some point amepiga drill. Taka uniambie, what do you think? What do you think? Because this is him, huyu si mtu mwingine amepiga drill. I think hapa ni before atokee kabisa. You know, as an artist ukiwa huku chini, you are trying everything until gani itawai. But what tunaweza mcongratulate ni until hadi ile time alipata kick yake, ameweza kumaintain, watu wakamjua na hiyo, because he's really doing nice on the trap dancehall. And alianza na beat ya Masika, kaenda kwa beat, okay, like mostly na feel most of the artists hapa Kenya ndio wachipuke wanatumia beats za wenyewe sana sana, hizi ma dancehall type. Juu Mbogi Genje alikujanga ile ya Vybz Kartel, amekuja alitumia update ya Masika ikamweka top kwa Chinje. Yeah, I think, but at least the good thing ni after hapo pia ameweza kujiprove, amekuja na Backbencher, imeproduciwa na producer kutoka huko side za majuu pia. So naweza sema he has really done a good job, but hapa pia alifanyanga hivyo. So hii beef, I don't know, because people are saying ni yeye anaanzisha beef, si Mright, because yeye ndiye alianza kuongelelea wasee kupiga dancehall na dancehall si yake. Kuna watu already walikuwa wameifanya. A lot of people are claiming Gengetone was also dancehall. Alafu pia sijui mbona watu, kuna this producer, producer alikuwa anaitangwaje, producer fulani alikuwa na produce hizi magengeton. Producer fulani alienda Eldoret, sijui anachangiwa nini nini studio, Magix Enga. Magix Enga pia aliintroduce kitu kitambo, juu kuna ngoma fulani walifanyanga na anitangoaje, si Virusi Mbaya, huu kijana Zero Sufuri, ilikuwa na ile beat kama ile, si Chacha, ni Chacha the mama, ni beat gani? Ilikuwa na ngoma kama ile anasema sijui anauliza dem maswali, anajibu vitu hata sijamuuliza. I wish, okay, you guys were just getting started with all this. Next time nikisema kitu kama hiyo, producer anafaa kuwa Lenskid anafaa kuwa ameshaitengeneza hapo, ameweka. Wacha tuone kama atatufanyia kazi mzuri. Ako kwa net, anafaa na download hizi vitu haraka haraka. Yeah, so that's it. And judge, is it really a nice beef? Niambieni, hiyo beef imebifika ama bado? Ama ni beef bado haija safe? Because hapo nilikuwa naongelelea pale newly surfaced receipts zina highlight Toxic Lyrikali struggle to master the drill sound, pointing to the poor reception of tracks like Mask Shang and Wa as a proof of his failed transition into the genre. This lack of success has reportedly fueled his growing bitterness toward the Brooklyn Boys, whose effortless versatility across different styles continues to dominate the Kenyan music scene. By failing to adapt his flow to the drill tempo, Lyrikali has been left exposed, leading many to believe his recent attacks are simply a distraction from his own artistic limitations. Okay, Lenskid, hii ilitoka wapi? Hii ni kwa Drill Interlude. A Drill Interlude. So this is we took this from Drill Interlude. That's on TikTok, right? Instagram, yeah. And he was talking about it because of the hiyo video yenye tumecheza, and watu wana feel like alifail huko, so ana feel vibaya kuhusu akina Mright, but I don't know why, because akina Mright pia it's not like wako na any banger that inakuja kumtoa kwa game ama inamfunika. So I think maybe what if he decided just to uplift them because he likes them, he loves them. Because right now Mright ako kwa scene, anasikika sana Brooklyn. People are talking about Brooklyn Boys and Mright. AJ has been pulled to the whole thing because alisema walete wawili. So by the end of the day it could be actually ye mwenyewe amejitaka, amejitolea au vijana maybe anawapenda sana and anataka waendelee kwa game. Okay, wako kwa game obviously, au si watu unaweza cheza now. They have done nice concerts, wamefanya a very nice, what do you call it, album, a very successive album. Hawa ni wale vijana wanasema wanapata 400 views, ni 250K views without promotion, but now Toxic is here and is getting over millions without promotion. Yep. So guys, I think I'll wrap it up there. So what do you think about that comment? I think I'll wrap it up there, guys, unless I read more. VJ Potato pia aliingililia hii na venye ako na mdomo kama siongei hiyo. Hata yeye alijionea ndani ya S-Class na huna. Hata yeye asijione ndani ya S-Class na huna. Akianza kupaka mdomo mafuta mniambie. We, hapa nao watu mnaongeaga vitu Toxic anaogopa kutolewa kwa chat. I don't think so. Mr. Right always writes. Okay, I think so. Mr. Right once said, mi msee humble but all time najipata kwa trouble. Okay, hii tunaweza sema ni ukweli juu yeye hakuanza kitu yote. Ukweli Toxic ana focus na music apunguze mdomo. Mafans kweli wameanza kumgeukia Toxic alimpata kwa game na anaboronja. Mr. Right si kama Tipsy G, Toxic achunge. Achunge nini? Okay, I don't think on account. I think pia hawa wanakuwaga wa deadly. Okay, naweza tell mbogi ya nani, anitwaje? I can tell the difference. Toxic unajua anapendwa street sana. Mright kuna mabadi wengi, kuna ama vijana wa hii side ingine sana, na pia kuna wengi hii side ingine ya Toxic. Pia maybe Toxic anatafuta kuingia kwa hawa wengine, anataka mabadis wengi, but according to the charts right now is getting more attention than anyone here in Kenya. So I'm leaving it to you, the viewpoint. What's your view on this? What do you think about all this? What do you think? Think zaidi, usiangalie tu hapa surface ati Toxic anataka beef na Mright. Mright, maybe there's a deeper thing in the music industry that's going on that we don't know, because why would Toxic, who is heading the charts, atokee tu kusema kitu kama hiyo? Anyway, you tell me. Tutoke huko. Kuna mtu amekasirisha huyu kijana hapa, hebu tusikie. Wakuu Music, huyu ni Baba Hakim.
Sijui mbona tunazoeana na wasanii. Kila saa naingia mneti napata mtu amenitaja, sijui mnataka nini.
Nani ametaja Baba Hakim?
Hii mbogi ya Toxic sijui inaitwa hii mbogi wanaitwa nini ya watoto hamna idea.
Sijui ni Gwash ama ni.
Hata hatuwajui, hamna fomu. Gosh, ndakuchapa. Ndakuchapa na siongei tena. In fact, hiyo mbogi yote mtakula kiboko. Haya.
I'm laughing because yo, nani anaambiaga mwanaume mwingine hivyo, mwanaume mkubwa ati wewe nitakuchapa, asifa anaongea na watoto wadogo. That's really, really, really sad bana. Why would you say that? So nasikia Morugwash sparks explosive feud with Baba Hakim as the veteran delivers a hilarious clapback referring to him as Kanono. Amemwita Kanono kweli? I don't know. This is from Drill Nation. Big up yourself, Drill Nation, for making sure that the news of entertainment zinasikika zaidi. And on a bigger nini, a newly rivalry has ignited in the rap scene after Mauru Gwash. Huu ni kwa Briton the Beast, ama? No, hii ni like na Briton the Beast. I've just got this from IG. Na ni Drill Interlude, because by the end of the day nataka hii entertainment scene tuangalie kila mtu venye anafikiria. Na Drill Interlude it's someone naangalia anaongea sana kuhusu hizi story. Big up yourself. Yeye anasema nini? A newly rivalry has ignited in the rap scene after Mauru Gwash, the close associate of Toxic Lyrikali, publicly targeted Baba Hakim. Mauru fueled the fire by posting a video of Majembe along with the provocative caption, Nataka Baba Hakim mimi, rapper Ushago. The bold move served as a direct challenge to the veteran artist and quickly caught the attention of fans across the social media.
So that's why Baba Hakim ali reply to that, I guess. Na ali reply si ati nini hapo alikuja. Anyway, hii ya Baba Hakim na nani Maurugwash, I don't think. How do you think? What do you think? What's your take? Okay, Maurugwash is an artist, and I think, I don't know what role he plays kwa Mboka Doba, but I think he really plays a big role because I can tell maybe the, what do you call it, the managerial part of it as a team. Because I know Mboka Doba is a whole team. And I don't know what is all about this. I think as a team, I don't know whether is it a record label? I don't know. So sijui kama wanatafuta tu beef na wasee ndio watingishe kila mtu. Unajua kuna ile venye unaweza tafuta watu uoneshane wewe ni master, unawataja, unawaita, unawafanya nini, ndio neutralize ibaki kila mtu. But I think pia Waku Music, they have been here in the game for long. And he was having his beef with Toxic Lyrikali. I don't know walitoana wapi. I didn't go deep into the story because now tumeanza the point view sahi. But I think tunafaa tutafute Baba Hakim. My guy, hebu mu inbox tuone kama we can have him for an interview. Akuja akae hapa tupige story, atuambie anafeel aje about everything. Yeah. And yeah, na Gwash, I don't see why would they be beefing. Gwash huimba lakini si sana, si ndio? Ametoa toa ngoma, I think ako na ngoma na Toxic, ako na ngoma yake. Au imba, I'm not a fan sana, so I don't know, but he has cool music you can listen to. Unajua ngoma yake moja? Maurugwash, let me just check. Let me just check here ndio tusimpatie, tusikose kumpea credit. Anaitwaje Maurugwash? Asifeel ni kama KasaBoss I have an issue with him. I don't, but I know his music. Mi nasaka pake, daily nasaka pake, something of that. Anakuwa na hiyo sauti, anajaribu kuipush. Akona how many subscribers by the way? Akona? Oh, bado wako nini? Anaanza. So akona ngoma gani kali kwake hapo kwake? Iko how many views? Rima, hiyo Rima ameimba yeye na Toxic ama ako solo? J oh, Maurugwash, J Lona. I think it's a team, it's a team, it's a team. Okay, amejaribu. How many 4 point something K subscribers ama 40 something K? Ako how many? That 4.7K. Okay, as you can see, bado is trying to grow his catalog. Okay, something nice. Wacha ajikaze kaze pia yeye asukume. So what do you think about the fuel? Yeah, I think it's just maybe Maurugwash tu alikuwa ile tu kuchokoza because Uni Boys amekuwa ako na issue na timu yake, ile tu kumchokoza venye kuna hii story ya majembe, so just doing something. But I like it, they are keeping us entertained. But mtoe ngoma, because I remember on the other side Baba Hakim aliingia studio akatoa ngoma, hii side ingine hawakutoanga ngoma, at least hapo tungejudge. But for now, whoever stepped into the studio akatoa ngoma is always the winner when it comes to me, KasaBoss. Kama hujatoa ngoma siwezi kujudge. Tutoke huko sasa tukuje kwa Sifuna. Hebu sikieni Sifuna anasemaje kwanza, mniambie hii story mnaiona aje.
Indeed, as far as internal differences in opinion go, my only cry is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. Kleptocracy is not a philosophy that an entire nation can give a second chance.
Huyu ni Sifuna. If you don't know the story, but I believe everyone right now knows the story. Sifuna has been kicked out of ODM as the SG and amekuwa replaced na another lady from Busia. And let's listen to what Babu has to say about all this. Babu Owino.
Thank you. I want to state that the illegal removal of Sifuna from office is not taken on a light note by this team, and I want to condemn the leaders who did this. We know what Baba stood for. Baba stood for justice. Baba stood for fair hearing.
And trial. And the meeting that took place in Mombasa was an illegal meeting. That was a kangaroo meeting that was set up to remove the current Secretary General of ODM, Edwin Sifuna, from office.
Hey, Babu Owino naye unimaliza. Babu Owino amesema hiyo ni illegal meeting na people who are not, they are, amewaitaje wenye hawajaelectiwa.
I want to state that
Okay, huyu ako rightfully kwa ofisi yake kama SGA, kwa hiyo chair yake ako elected, you know what I'm saying? And the others, we know Oburu ndio ali-electiwa hivyo. There's a whole story. So politically, I don't like dodging in all this, but nataka tuone kila point. Sifuna amesema yeye, unaona Sifuna ako na makosa yote kweli? What has he really done bad that atolewe? But by the end of the day amesema it's because for him he is not supporting the two-term wave. On the other side, Babu Owino na yeye, unajua Babu Owino alikuwa amesema hiyo kiti apewe, au aite NDC apewe tu hiyo kiti yenye Oburu amekalia. Alafu for him that is illegal. And Babu right now, I think he's really loved with a lot of youths. Maybe I think I really love Babu. I don't know why, guys. I don't know why, guys. There's charisma with Babu Owino. There's just something about him. Anyway, mi husema kiongozi wa kupendwa ni wa kupendwa tu. The same way we liked Baba and all that. Huwezi tell exactly why you like them. Sifuna is a darling to many. We love him just like that. And you could see even from the trending videos zake akiwa bunge, why are you shooting, why are you killing? He has the heart of the people. Yes, these leaders they have their own ways when it comes to life. But by the end of the day, it's just the heart. And for me, I don't really judge politicians sana because I understand being a leader is something different from how you view it from the other side. Because I also lead youths in the streets in terms of music and everything. I know it's really hard. There are things wewe utaambiwa huko nje kuhusu mtu, that's not who they are. You're trying to think like this is the best thing, but sometimes you are wrong. And as a leader, unadhani uko right, then unapata I'm wrong, and all that kind of thing. So it's a whole thing. Then the other people who want to see you fall. So you can't also listen to everyone. Sometimes you can have the wrong people around you and they play the wrong people. It happens in life. That's it. And you can't be there monitoring everything. So, msema kweli ako hapa. Mnajua msema kweli?
Sifuna. Shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya
Riggy G anasema alikuwa ameona nini a video, it's a prediction that he did some time back, and I don't know things about Riggy G. Naye anasemanga vitu walai zinakuja zinapass, anasema tu kitu inakuja inapass, anasema kitu, I don't know, like, but all in all, I don't want to get much into it. We don't know whether really it's the president kulingana na Riggy G. And as from the point of view, obviously there is something that is really happening in ODM. There is something that is really happening in ODM. And you could see jana, after everything was trending, because I'm recording this on Friday, following yesterday events, Sifuna alikuwa anasema, "I have been overwhelmed by the message of support and encouragement. I will speak to the press this morning to address the same issue." And that's why I think hapo ndio umeona hiyo kenye nimesema, na wakiwa na kina Babu Owino, Orengo was out there. And then watu walikuwa na react, ulikuwa unaona kama hapo, I think this is TikTok. "Sifuna, hata uanzishe chama inaitwa Wajinga Association, count me in. Where the love? Kama upendi Oburu, gonga like hapa." Na watu wamepiga hapo like mingi. Kwenda kabisa na usahau forgot. Huyu anajua Kenya anaandika kweli, ati kwenda kabisa na usahau forgot leadership senatorial Nairobi. Really? Oburu is a good example of how uncles treat their, hiyo ijamalizika. Acha nione ingine maybe. Oburu is an example of how uncles do when your father pass away. Orengo anasikia kiumbali hata hana habari. Anasikia kiumbali hata hana habari. I think there's a lot of, I was trying to look at some of the reactions there. Nione watu wanasemaje. Did Ruth Odinga react? Let me see here.
No one will replace Sifuna as ODM Secretary General under my watch. He has fought for the stability of this party and I won't allow anyone selling the party to pull him down. Raila believed in his leadership and I'll fight for him without fear. What? Yo guys, ODM kuna chacha. Let me tell you something. Basically, let's agree. Pia sisi wote. Like everything is not normal. It doesn't just go like on the normal way. The routine ain't normal anymore. When the big fish of anything dies, there has to be a realignment. There has to be change. There has to be new direction. There has to be a new order. You know what I'm saying? And that's what is really happening. Whatever is happening in ODM, according to me, the point of view here, the viewpoint, now feel according to me, it's normal. It's normal. You know, you want to out and say, Sifuna, you should go. Let's get na maji ya kunywa just a minute. Ukiendelea. So you want to out msee atoke because you feel like he's not there. Because by the end of the day, there are people, you just come. Si ati lazima ujifiche kwa kamera usionekane. You end on a shooting, mbona unaogopa? So, okay, thank you. So it's alignment, and by the end of the day, that's why you're seeing two factions, because the person who hold alikuwa na hold these functions together hayuko right now, and sasa huwezi nipanga, siwezi kupanga. That's what's really happening, and everybody has their point. Kuna mwenye anafeel anataka na Rao na Ruto, kuna mwenye anafeel hataki, na sasa mwingine anaonesha lazima mkue, na huyu mwingine anaonesha sisi hatukui. So by the end of the day, what I think they should do, I can't advise politicians myself. Why? I don't think I need to, but the point of the viewpoint today is basically there has to be those alignments. Something has to like happen. Lazima mambo tu ifanyike and people will lose their jobs. It happens. But Babu Owino ashawaambia yeye ndio atakuwa mwenye chama. So sasa hii ni kama kuna ODM mbili. Au amesema Sifuna hajatolewa. Babu Owino amesema hiyo ni illegal committee. And the person who legally has the job there is Sifuna. Hao wengine hawawezi kutoa mtu. Ruth Odinga naye amesema kuna mtu anaweza mtoa. So by the end of the day, let's see how it goes. But I'm very sure that you guys out here, you love Sifuna wengi, na kuna wengine pia wanapenda chama ODM and wako na kwa Oburu. Hebu tusikie Oburu alisemaje huyu mzito.
Honorable members of the executive, I am not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policymakers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees.
Okay?
It is
Hapo I think tu ni direct. Kwa committee Oburu anadai wameagree. Wameagree vizuri, eh? Sisi tuko tuta. Wameenda pale nje. Sifuna amechange. Hataki shughuli. Oburu, what's it? I don't know whether to believe Oburu or not, but obviously, yeah, that can happen. Tunataka uelewe hivi, but yeah, hataki kusema hivyo because he doesn't want to be subjected to that. But Oburu, you're the same person who said last week you don't want the deputy thing. As much as ulicome clean kujaribu kuitengeneza ukasema watu walikuelewa vibaya, you meant that this, you don't have any problem with Kindiki, but you said you don't want that seat. Everybody had it. Now you came back and you said that is the seat actually you are really aiming. Did you guys have any agreement on that? I will leave it at that. So guys, I want you to give me your views. Remember, it's the point of view. What are your views? What do you think? Is ODM crashing or is ODM rebuilding? Ikuje ikiwa very finer? Because at the end of the day, you never know. What if akina Babu Owino wa win, akina Oburu warudi, everyone come back and maybe they go similar way yenye maybe wangependa. Or what if wakuje tena pamoja wote wakue kwa Ruto? What happens? It's still something we don't know. And when it comes to politics, I don't call before I see it. So mimi ni wale watu tunangojanga tuone tumefika hapo karibu, wako side gani, what is really happening. So it's just similarly, hakuna mtu alikuwa anaona SG kama anaweza tolewa. Okay, it was there, it was coming, but who could dare kumtoa? But they did. So until they do it, ndio tujue na already. Nani ako na certificate ya ODM by the way?
Mwenye ako na certificate ya ODM ni nani? Because huyo aongei, wewe ndio unataka kujua ni Oburu ama ni nani? Because what if Oburu hawa watoe Sifuna na mwenye certificate anajua Sifuna ndio SG? What if ikuwe hivyo? So let's wait, let's see how it goes. I really love ODM. They have really done a good job in Kenya. They have pushed a lot of changes. Yeah, by the end of the day, kila chama imefanya yake. Jubilee ilifanya yake, Wiper imefanya yake kwao. Nini hii UDA imefanya yao kwenye imefanya. Kuna hii mpya imekuja DCP, kuna masikio kwa ground, au ndio tunaongoja tuone watafanya nini after wamechaguliwa. Kuna nini ingine? Chama gani zingine zilikuanga? Kulikuwa na ile ya kitambo, si tukiwa tujazaliwa, ilikuwa na ya Moi, ilikuwa inaitwa aje hiyo? KANU. Kafanya kwa PNU, ilikuwa ya nani hiyo ya Colin, nani Kibaki. Sorry, ya Kibaki. So by the end of the day, let's wait and see. But mimi nataka vijana wa line. Hey bana, tuanze kupata uongozi difference. Imagine Babu Owino, Sifuna, akina hawa wadogo wadogo. Like the ideology is very different. Let's see what the new fresh ideas are all about. Is it all about roads without, mabarabara zikuwe tu safi, zikuwe tu poa, twende hosi madawa tu ziko, they don't want to be billionaires, so they ain't stealing money. We need to test it. We need to know. But already we can see they have really performed well. Like Babu Owino is highly rated when it comes to the performance. Kuna Kiharu, Ndindi Nyoro is also doing a good job. Sifuna is also doing a good job as a senator, because we really need to come out of the politics of ati huyu alisaidia nani, alipea nani pesa tukaona, alienda kwa show ya nani, alifanya nini. Sometimes just be there, boy, consistent, fight for us, because as a senator, keep check your governor. Is he doing that? Again, we have seen he's really talking on the floor, he's pushing the right agendas, he's there questioning the governors and all that. Yeah, so let's wait and see how it goes. But by the end of the day, I can't wait to see how politics will turn 2027. Mwaka ikuja kuisha hapo ndio tutajua alignments ziko aje. Anyway, I go by the name Mana Boss, Mana Leader. It has been The Viewpoint. I love you guys. Always come meet me here on Friday tuchambue what has been trending. I'm out.